إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tuendelea na darsa yetu ya aqida, kitab Al-Irshad ila Sahihi Al-I'tiqad والرد على أهل الشرك والإلحاد للإمام الشيخ Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Na tukiwa leo insha Allah tutaanza al-aslu thalith min usuli al-imani as-sitta, nguzo ya tatu katika nguzo sita za imani. Tumeshamaliza kuzungumza al-aslu al-awwal na al-aslu athani, ambao al-aslu al-awwal ni al-imanu billah, wal-aslu thani al-imanu bil malaika, kumwamini Allah nguzo ya kwanza, na kuamini malaika ni nguzo ya pili. Na nguzo ya tatu ni al-imanu bil kutubi, ni kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhana aliwaleta mitume baada ya kuwa ametuumba sisi, hakutuacha bure bure hivi tuwe hatuna mashiko wala maigizo wala pahala pa kuiga wala mwongozo, akatuletea mitume. Na mitume hawa baada ya kuwaleta, Allah alitambua lazima wawe na mwongozo pia wa kutuongoza sisi, akawateremshia vitabu. Na hivi vitabu vipo ambavyo tumetajiwa ndani ya Qur'an ambavyo tutavijua, na vipo vitabu ambavyo hakuna avijuaye isipokuwa Allah peke yake. Kama vile ilivyo mitume, wapo tunaowajua na wapo tusiowajua. Kwa maana wapo mitume tunawajua wametajwa ndani ya Qur'ani, wametajwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wapo mitume anawajua Allah peke yake, sisi hatuwajui. Al-imanu bil-kutubi al-ilahiyya huwa ahadu usuli al-imani wa arkanihi. Kuamini vitabu. Vitabu tunavyovikusudia hapa ni vitabu vya Allah. Vitabu vya nani? Vya Allah, au kwa jina jingine vinaitwa al-kutubu as-samawiyya, vitabu vilivyotoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuamini hivi vitabu huwa ahadu usuli al-imani wa arkanihi, ni moja kati ya misingi ya imani na nguzo za nini? Za imani. Walimanu biha, na Muislamu anaweza kugagazika na kujiuliza, tunaposema kuamini vitabu tunakusudia nini? Ndipo Shekhe anasema walimanu biha Na kuviamini hivyo vitabu, huwa tasdiqul jazim, ni kitendo cha mtu kuamini pasina ya kuwa na shaka, bi annaha haqqun wa sidqun, kuamini pasina ya kuwa na shaka ya kwamba vitabu hivyo ni vya kweli na vitabu hivyo yaliyomo ndani yake ni ukweli mtupu, hakuna uongo ndani ya vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annaha kalamu Allahi azza wa jalla, na kuamini pia ya kwamba hivyo vitabu ni maneno ya nani? Ya Allah subhana. Fiha alhuda wan nur, ndani ya hivyo vitabu kuna uongofu na nuru. Ndani ya hivyo vitabu kuna uongofu na nuru. Wal kifaya, na ndani ya hivyo vitabu kuna toshelezo, kuna toshelezo. Liman unzilat alaihim, kwa wale ambao wameteremshiwa hivyo vitabu. Kwa maana hawahitaji ziada nje na hivyo nini vitabu. Hii ndiyo maana ya kuamini vitabu. Narudia ili Waislamu tuelewane. Ukisema kuamini vitabu, maana yake ni kuamini pasina ya kuwa na shaka ya kwamba hivyo vitabu ni kweli na yaliyomo ndani yake ni nini? Ni kweli mtupu. Na kuamini ya kwamba hivyo vitabu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya hivyo vitabu kuna uongofu na nuru, lakini na kubwa zaidi kuna toshelezo kwa wale walioteremshiwa hivyo vitabu. Kwa maana tukiichukua Taurat kama Taurat, kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tunaamini ni kweli na yaliyomo ndani yake ni nini? Ni kweli. Na Taurat tunaamini ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Taurat kuna uongofu na nuru, lakini Taurati hiyo iliwatosha na kuwatosheleza wale walioteremshiwa hiyo Taurat ambao ni nani? Banu Israili. Mpo? Kisha nu'minu bima samma Allahu minha, katika hivyo vitabu sisi tunaamini kila kitabu ambacho Allah subhana ametutajia jina lake katika hivyo vitabu. Wahia, na vitabu ambavyo Allah ametuorodheshea na akatutajia majina yake, cha kwanza ni Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu. Wat-Taurat, na nini? Taurat. Wal-Injil, na nini? Injil. Waz-Zabur, na Zabur. Wa suhfu Ibrahima wa Musa, na suhf ya Ibrahim na nani? Na Musa. Hivyo vitabu vilivyotajwa ndani ya Qur'ani, ikiwa utatofautisha baina ya suhfu Ibrahim na Musa, ukajalia kwamba suhfu Musa na suhfu Ibrahim ni vitabu viwili tofauti, hivyo vitabu tulivyotajiwa na Allah subhanahu wa ta'ala vitakuwa ni sita. Na ikiwa tutaunganisha suhfu Ibrahima wa Musa tukajalia kuwa ni kitabu kimoja, vitabu ambavyo tutakaokuwa tumetajiwa na Allah itakuwa ni vingapi? Vitano. Hivi tunaviamini. Wa bima lam yusamma minha, tunaamini Allah alivyotutajia na kutuorodheshea majina yake, lakini pia vile pia ambavyo Allah hajatutajia na kutuorodheshea majina yake pia tunaviamini. Fa inna lillahi kutuban, kwani ukweli wa mambo Allah anavyo vitabu, la ya'lamuha illa huwa subhana, hakuna avijuae isipokuwa yeye peke yake. Hii ni itikadi ya Muislamu, atakuwa amini hivyo.
Wa inzalul kutub, Muislamu anaweza akajiuliza kwa nini sasa Allah hatuteremshie vitabu? Sisi kuteremshiwa vitabu, hili jambo linamaanisha nini? Wa inzalul kutubi min rahmatillahi biibadihi, kuteremshiwa vitabu ni miongoni mwa vitu vinaonesha huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Sawa? Kwa nini? Lihajati albashariyati ilaiha, kwa sababu ama kutokana na kwamba binadamu alivyo anahitajia mwongozo huu wa vitabu, na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na huruma yake na mapenzi yake kwa waja wake akateremsha hili ili kuitosheleza haja ya binadamu. Kwa nini? Lianna aqla al-insani mahdudun, kwa sababu akili ya binadamu mahdudun, ni yenye kudhibitiwa, kwa maana ina ukomo. Akili ya binadamu ilivyo ina ukomo, ikifika hapo ndio ukomo wake, haiwezi kwenda zaidi ya hapo. Wala yudriku tafasila an-naf'i wad-darar, wala akili hiyo ya binadamu kwa kuwa ina ukomo haiwezi kudiriki upambanuzi, yani nyanja mbalimbali za manufaa na madhara, isipokuwa hili, ili iweze kufikia kwenye hilo ni lazima ihitajie mwongozo kutoka kwa Mola wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana akatuletea vitabu. Wa in kana yudriku alfarqa baina ad-darri wan-nafi'i ijmala, japo hawezi kudiriki hilo, japo akili inaweza kudiriki na inajua kutofautisha baina ya mwenye kunufaisha na kudhuru, ama hiki kinanufaisha na hiki kina manufaa na hiki kina madhara, akili inajua. Sawa jamani, ukiweka hapa kaa la moto ambalo limewaka na kaa la moto ambalo halijawaka, ni kaa makaa yale ambayo bado hujawaka mkaa, na huu mkaa umewaka, akili ya binadamu inajua hiki kina madhara, hiki hakina nini, hakina madhara. Lakini ukija katika upande sasa wa kufafanua, sio kiujumla, binadamu hawezi kujua kila lenye manufaa na yeye au kila lenye madhara na yeye, isipokuwa mpaka kwa mwongozo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kuyajua hayo, wachukueni makafiri, waangalieni makafiri wanavyoishi. Kuna mambo wanayafanya wanayaona kuwa yana manufaa na wao, kumbe yana madhara na wao. Na kuna mambo wanayawacha wakiyaona kuwa yana madhara na wao, kumbe yana manufaa na wao. Ndio maana Qur'ani itakuja afala taqilun, afala tubsirun, afala tasma'un, fattaqullah ya ulil albab, fa'tabiru ya ulil absar. Hii ni miongozo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhana. Akili zetu ni mahdud, zina ukomo, zikifika pahala zinahitaji kusaidiwa. Wal aqlu al-insaniyu aidan, akili pia ya kibinadamu, taghlibu alaihi shahawat, huwa inazidiwa na matamanio. Matamanio ni muyuli, ni kila kumili, ni tabia ya mtu kumili katika vile ambavyo yeye anavihisi vinastarehe na yeye. Haya ndo matamanio. Mfano, mtu akitoka kwenda kuiba, nafsi yake ikimtuma kwenda kuiba, kwa maana huyu amemili na kuamini kwamba hawezi kufanikiwa isipokuwa mpaka afanye nini? Aibe, achukue kitu cha mtu. Na ndio maana huwa kuna tofauti baina ya khiana, ghishi na wizi. Ukisikia huyu ametapeli ni kitu kingine, huyu ameiba ni kitu kingine, si mmeelewa? Huyu kafanya khiana kitu kingine. Na yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Sawa jamani? Ikiwa mtu atachukua kitu cha mtu, tutakuja kuona katika darsa ya Ijumaa, nasema tu juu juu, Ijumaa hii ambayo tutazungumza al-ghasbu katika kitabu al-Buyu, kupora. Nini? Kupora. Tutaona tofauti ya kupora, ya kuiba, ya khiana, udanganyifu. Haya yote Uislamu umeyaweka wazi, na ndio maana hakuna dini inayokwenda na wakati kama Uislamu. Ukimkuta mtu anautusi Uislamu kwamba uko nyuma ya wakati, haujui Uislamu, haujui Uislamu. Lakini Uislamu, haya yote yanayofanyika katika tabia za ujanja ujanja, yote Uislamu umeyazungumza yote, zamani huko yamezungumzwa na umeyakemea na ukatueleza madhara yake. Kwa hiyo binadamu alivyo huwa anazidiwa na matamanio yake. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, muumini anaweza kuiba? Akasemaje? Naam, anaweza kuiba. Muumini anaweza kuzini? Akasema naam. Lakini wakati anapozini na wakati anapoiba huwa imani inakaa pembeni kama koti pale, anakuwa ni yeye kama yeye. Na wakati huo dhaufa imanuhu, imani yake inakuwa imedhoofu, inakuwa imeshuka, kwa sababu imani ambayo imekuwa ina nguvu haiwezi kumruhusu kufanya hivyo. Lakini hapa Mtume alitaka kutufahamisha kitu kwamba binadamu anatakiwa awe makini na atambue ya kwamba muda wowote anaweza kuzidiwa na matamanio yake. Ndio maana Qur'ani ikaja kutukataza sisi kuwa ni watumwa wa matamanio yetu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm, katika Suratul Jathia. Mpo? Watalabu bihi al-aghradu wal ahwa, binadamu pia huwa anachezewa na malengo yake alionayo na matamanio pia alionayo. Binadamu anaweza kubadilika kutokana na malengo alionayo akilini mwake. Binadamu anaweza kuharibika kutokana na malengo alionayo, kwamba mimi nataka nifike pale, lakini amejaribu mbinu zote, anaona hafiki anapotaka kufika, na alikuwa katika njia iliyonyooka. Anaweza kubadilika kutoka huku akaingia katika njia nyingine ili aweze kufika katika malengo yake. Binadamu talabu bihi al-aghradu wal ahwa. Sasa kama binadamu ndivyo alivyo hivi, ndo anasema falau wukilatil bashariyatu ila uquliha alqasira, lau kama hawa binadamu wangeliegemezwa kwenye akili zao zenye mapungufu, kwa maana kila mmoja atumie akili yake, tungeachwa hivyo. Anasema la dhallat watahat, binadamu angelipotea, wangelipotea hao binadamu. Kadhalika pia watahat, na wangelitangatanga, kwamba wangelikuwa hawajui waelekee wapi. Na usiombe Allah akakupiga adhabu ya kuwa wewe tatihu fil ard, kwa maana unatangatanga. Wangapi katika watu wako katika sura kama hiyo? Leo yuko Dar es Salaam, kesho yuko si Mwanza, kesho si yuko wapi, leo hajulikani ni Muislamu, kesho yani haeleweki aliko. Juzi juzi katika eneo letu hili, sitaki kusema ni wapi, lakini kwa wenyeji wanajua, kuna msiba ulitokea hapa maeneo yetu. Katika historia ya huyo aliyefariki, Unaambiwa amebadili dini mara nne. Wenyeji hapa wanajua kina Mzee Alawi. Mara ngapi? Mara nne. Yaani anaona Uislamu, tena Uislamu hivi, anakwenda hivi hivyo. Iyadhan billah. Allah atuepushe. Hii ni mazingatio kwetu. Kwa hiyo usiombe Allah akakupa mtihani wa kuwa wewe ni mwenye kutangatanga, hujui mwelekeo wako. Na ukiona hivyo ujue umeegemezwa kwenye akili yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaomba dua, Allah usituegemeze kwenye nafsi zetu tarfata ain, kiasi hata cha kupepesa jicho hivi, usituache kwamba tujijue wenyewe. Si mmeelewa wazee wangu na wenzangu, vijana wenzangu, mnaelewa? Faqtadat hikmatullah, hivyo basi Allah kwa kuwa yeye ndo anayetujua, huwa a'lamu bikum, huwa a'lamu bikum. Mimi huwa namshangaa sana mtu ambaye anajiona kwamba yeye anajijua zaidi kuliko Allah anavyomjua. Yeye mwenyewe kathibitisha huwa a'lamu bikum, yeye ndiye anayekujueni ninyi kuliko mnavyojijua. Anasema lakini shehe, bali linsanu ala nafsihi basira. Vipi, unaonaje hapo? Hivyo hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ikahukumia, wa rahmatuhu, na huruma yake, ayunzila hadhihi alkutuba ala almustafina min rusuli, kwamba ateremshe hivi vitabu kwa wateule wake katika mitume, kwa wateule wake katika mitume. Kwa nini? Liyubayinu linnasi ma tadullu alayhi hadhihi alkutub, ili hao mitume wateule ambao Allah amewachagua katika viumbe wake, na haulizwi, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar fa'alun lima yurid la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Sifa zake zote hizo, hikma yake, hawa akawachagua akawateremshia vitabu, liyubayinu linnas, ili waweze kuwabainishia watu, ma tadullu alaihi hadhihi alkutub, yale ambayo yanafahamishwa na kuelekezwa na hivi vitabu. Mnaonaje Allah angeteremsha tu Qur'ani pap, alafu haina mwalimu, ingemfaa nani? Ingemfaa nani? Ni sawasawa umeenda kwenye kijiji ukakuta hawajui Uislamu kabisa, alafu ukaenda na maboksi kwa maboksi, kenta nzima ya mashafu, mwapelekea zawadi, wataifanya nini? Wataifanya nini? Hawa stahiki yao ni kuletewa mwalimu na iko kitabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio kawaida yake, alikuwa anawaandaa hawa mitume kisha ndo anateremsha nini? Vitabu. Wama tadhammanahu min ahkami llahi aladila, ili pia hawa mitume waweze kuwafahamisha watu yale yaliyokusanywa na hivyo vitabu katika ahkamu za Allah subhanahu wa ta'ala zenye uadilifu, wa wasayahu nafi'a, na nyasia zake zenye manufaa, wa awamirihi wa nawahihi, sawa, lakini pia maamrisho yake na makatazo yake, alkafila, sawa, yenye kujitosheleza, biislahi albasharia, ambao hayo maamrisho ya Allah, nyasia zake na makatazo yake na hukumu zake zenye uadilifu, vyote hivi ukivitizama ni vitu vilivyodhamini utangamavu wa binadamu. Alkafila vimedhamini nini? Utangamavu wa binadamu. Binadamu hawezi kupata utangamavu isipokuwa mpaka ahakikishe ni mwenye kuvitekeleza na kuvifuata vitabu vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah amesema, hina Ahbata Adama abal bashariya min aljanna, pale alipomporomosha Adam baba wa binadamu wote kutoka peponi, na kisa ni kirefu maarufu kwenu. Baada ya kuwa yamejitokeza yaliyojitokeza kwa ushawishi wa Ibilisi, Allah subhana akamleta akamteremsha baba yetu Adam hapa duniani. Allah alimwambia maneno yafuatayo: fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wakati wowote, muda wowote, saa yoyote itakapokujieni kutoka kwangu mimi uongofu, sawa nini uongofu, basi wakati huo faman tabi'a hudaya, yoyote atakayefuata huo uongofu wangu akaingia kwenye kundi hilo, basi atakuwa ameingia kwenye kundi la wale ambao fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatokuwa na hofu kwa yale wanaoyaelekea, wala hawatokuwa ni wenye huzuni kwa yale walioyaacha. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuna watu wanakufa wakilia na kuna watu wanakufa wanatabasamu. Umeelewa? Kuna watu wanakufa hali ya kuwa wana huzuni na hofu, kwa maana huku anakokwenda na huku alikotoka inakuwaje? Ndio maana Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Waqala ta'ala, na Allah pia akasema katika nyasia alizozitoa katika suratu Al-A'raf, kisa hiki hiki pia, baada ya Ibilisi kufanya aliyoyafanya, Allah akasema ya bani Adam, ya bani Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Enyi wanadamu, wakati wowote, muda wowote watakapokuijieni rusulun minkum, wajumbe wanaotokana na ninyi binadamu wenzenu, wanatokana na koo zenu na family zenu, yakusuna alaikum ayati, wakikusimulieni, wakikusomeeni ninyi aya zangu, famanittaqa wa aslaha, wakati huo yoyote miongoni mwenu ambaye ataogopa na atatangamaza, kwa maana atafanya wema, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ataingia kwenye kundi la wale ambao hawatokuwa na hofu wala huzuni. Na tunaambizana kila siku, hofu na huzuni ni vitu viwili vinavyotofautiana. Hofu inakuwa kwa yajayo, huzuni kwa yaliyopita. Mpo? Kisha anasema waqad inqasama an-nasu hiyala al-kutubi as-samawiyati ila thalathati aqsamin. Katika upande wa vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wamegawanyika makundi matatu ama vigawanyo vitatu. Qismin kadhaba biha kulliha, kigawanyo cha kwanza, aina ya kwanza ya watu ni watu ambao wao wamepinga vitabu vyote, hakuna kitabu wanachoamini, hakuna kitabu wanachoamini. Wahum a'da'ur rusul, na hawa ni maadui wa mitume. Minal kufari wal mushrikina wal falasifa, katika makafiri, washirikina na wanafalsafa. Wanafalsafa ni watu hatari sana, Ni watu ambao wametaka dini ihukumiwe kwenye akili, sio akili ihukumiwe kwenye nini? Kwenye dini. Kwa hiyo mwanafalsafa anaweza akachukua aya, anaweza akachukua chochote katika dini akakipindua pindua kwa akili yake, na hawa aghlab jambo likiwa haliingia akilini hawana nalo. Na kuna yapo mambo, huu ndo ubinadamu kiukweli, akili ya binadamu ina ukomo. Kuna yapo mambo wao wameyaona hayaingia akilini, lakini yanaingia wapi? Akilini. Mfano, mtu anasema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani atakayeweza kuirejesha hii mifupa na hali ya kuwa ishakuwa inamuunyika, yani udongo, nani? Lakini wakati huo huo kuna binadamu wenzake wanafanya makubwa kuliko hilo, si ndio? Leo mtu anakwenda China ananunua pikipiki ikiwa kwenye box, ikiwa kwenye nini? Kwenye box. Akija hapa kuna karatasi tu anaangalia, anaifunga pikipiki, kesho unachukua pikipiki yako unaondoka zako, si ndio? Mtu anayo memory card yeye, memory card hii anaamini kwamba ina library kubwa inaweza kujaa huu msikiti, lakini memory card ambayo hata akiweka mfukoni anaitafuta hivi ipo, lakini ina nini? Na anaweza kwenda kwenye mashine ya photocopy akatoa vitabu vyote vilivyomo mle kupitia memory card alionayo, maflash alionayo. Kweli si kweli? Je, ukiulizwa ama mtu akaja akwambia unaona huu mzigo wote huu umetoka kwenye hii flash hii external hii ndio imetoa, tunaamini hatuamini? Tunaamini. Hii line hii ina milioni 100 hii humu, unaamini hauamini? Unaweza kwenda kweli kwa wakala na ukatoa ukarudi na mzigo box la pesa, lakini imetoka kwenye nini? Sasa akili ina ukomo. Hiki ni kigawanyo cha kwanza hatari sana. Hawa ni maadui wa mitume. Kama ni maadui wa mitume, pia ni maadui wa wafuasi wa nani? Wa mitume. Na watu hawa wanapambana siku hadi siku kuhakikisha watu hawaamini chochote katika vitabu vya Allah. Kigawanyo cha pili, wa qismin amana biha kulliha. Kigawanyo cha pili ni watu ambao wao wakaviamini vitabu vyote. Wa humul mu'minun, nao ni waumini. Alladhina amanu bi jami'i rusul, waumini ambao waliwaamini mitume wote, ama wamewaamini mitume wote. Wama unzila ilaihim, na vile walivyoteremshiwa hao mitume. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, ameamini mtume ameamini yale yaliyoteremshwa kwake ambayo ni kitabu, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, wal mu'minun, na waumini, kullun amana billah, wote wamemwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na nani, na mitume wake. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, tena wakasema hatutofautishi yoyote katika nani, katika mitume. Hiki ni kigawanyo cha pili, Muislamu kumuomba Allah awe katika kigawanyo hiki. Na unaweza ukajiresearch wewe mwenyewe ukajihesabu hivi sasa hivi, je, mimi niko kweli au naamini aya ambayo inaendana na matamanio yangu mimi?
Si wako watu wa design hiyo? Riba haramu bwana. Akamwambia riba ndo mfumo bwana sasa hivi. Anakula riba, anaamini baadhi ya aya, anakataa baadhi. Mdomoni kwake anafanya nini? Anaonesha anaamini. Ukisoma aya inayokataza riba anaweza akayumba hapo mpaka akataka kudondoka yani. Lakini je, kile kinachokatazwa, Qur'ani imekataza shirki. Imekataza nini? Shirki. Lakini anayo shirki, anatembea nayo, hirizi anatembea nayo. Anaamini baadhi ya aya, anakataa baadhi. Ni hatari ndugu zanguni kuamini baadhi ya aya na kukataa baadhi. Hii ni hatari kwetu, lazima tubadilike. Wa qismin amana bi ba'dhi alkutub wa kafara bi ba'dhiha, na kigawanyo kingine ni walioamini baadhi ya vitabu wakavikataa baadhi, wakavikataa baadhi. Hiki ndio nilichokuwa nakisema hivi punde. Wa humul yahudu wan nasara, Mayahudi na Manasara. Wa man sara ala nahjihim, na yoyote ambaye atakayepita katika mwenendo, katika mfumo wao, atakuwa ni kama wao. Wewe ni Muislamu ukaamini baadhi ukakataa baadhi, hiyo mimi sikubali hiyo. Shekhe, Mungu kasema, akamwambia hata kama kasema zote nitakubali, lakini sio hiyo, lakini sio hiyo. Alladhina yaqulun, ambao wanasema nu'minu bima unzila alaina, tunaamini vile tulivyoteremshiwa. Wayakfuruna bima waraahu, lakini kila kilicho hapo waraahu sio nyuma, kila kilichoteremshwa baada yao wanakikataa. Wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahu, na hali ya kuwa ni kweli tena iko kilichokuja baada kinasadikisha kile walichokuwa nacho wao. Hizi ni tabia za Kiyahudi na Kinasara, katika watu hatari na wanaitesa dunia mpaka leo Mayahudi. Ukisoma al-Adyan, firaq hizi mapote, Mayahudi ni watu hatari sana. Katika vitu vya kuchekesha, wasokuwa Waislamu ni Manasara, wao wanaamini Mayahudi ni maadui wa Waislamu kuliko wao. Kumbe ukiisoma mfumo na tabia za Kiyahudi, hawa Wakristo ni maadui wa Mayahudi kuliko Waislamu. Mnajua hilo? Hivi ndivyo. Na wale wanaosoma soma al-Adyan watakuwa wamepita, wameona. Someni Mayahudi walivyo. Yaani kitu cha kwanza ambacho Mayahudi wanatamani kiondoke duniani ni Ukristo ama Unasara. Na kuna bifu kubwa sana baina yao. Kwa hiyo tabia ya mtu kuwa anaamini baadhi na kukataa baadhi ni tabia ya nani? Ya Kiyahudi na Kinasara. Ndio maana Manasara ukiangalia leo kitabu walichonacho ambao wanasema ni Injili ni muharraf, kimebadilishwa. Yale yanayoendana na matamanio yao wameyaacha, yale ambayo yako nje na matamanio yao wamefanya wameondosha. Na hata leo utasikia wakigongana, kauli zao zenyewe zinagongana. Sikuna mmoja wao juzi juzi alisema, nani alikwambia Biblia kitabu cha Mungu? Atoke hapa aje aseme mtu. Ha? Na hiyo kwenye mitandao ya kijamii mmeona kuna mtu katokezea kumjibu, kwa sababu wanajua. Sasa Waislamu tusiige tabia za Kinasara. Muislamu unatakiwa kitabu cha Allah kukiamini, ukweli wa kukiamini ni kutopinga chochote katika hicho kitabu.
Mfano, Injili ni kitabu, lakini sisi hatutokifanyia kazi kile kilichoko kwenye nini, kwenye Injili ama Taurati ama Zaburi na vinginevyo, isipokuwa kile ambacho kitakachokuwa kimeendana na Qur'ani yetu sisi, kwa sababu Qur'ani, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa muhaiminan alayhi, kwamba Qur'ani imekuja imeviteza nguvu vitabu vyote vilivyotangulia, hakifanywi kazi isipokuwa kile kinachoendana na nini kwa sisi, lakini sio kwa wale wenzetu waliotangulia. Anasema bal haula yu'minuna bi ba'dhi kitabihim wa yakfuruna bi ba'dihim, bali hawa Mayahudi na Manasara utawaona wanaamini baadhi ya kitabu vyao, kitabu chao baadhi wanaamini, mengine wanayakataa. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, fihim, kuwahusu wao, afatu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'd, hivi muamini baadhi ya kitabu mwakataa baadhi. Fama jazau man yaf'alu dhalika minkum, hivyo hayakuwa malipo ya yoyote atakayefanya hivyo miongoni mwenu, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa ni nini? Kutwezwa, udhalili katika maisha haya ya dunia. Wa yaumal qiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab, na siku ya kiyama watapelekwa na kurejeshwa kwenye adhabu iliyokali. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah hakuwa ni mwenye kughafilika kwa yale ambao wanayafanya ama munayafanya. Wala shaka anna al-imana bi ba'dhi al-kitab, na hakuna shaka Muislamu jua ya kwamba kuamini baadhi ya kitabu, yani sehemu kitabu hiki Qur'ani mathalan, ukaamini baadhi ya aya sawa, au ukakataa baadhi ya aya, kaamini baadhi ukakataa baadhi, pasina ya kujalisha zipi nyingi unazoziamini. Mtu anakuambia hata Mungu na yeye ataniona bana, mimi nimekataa tu hii tu, hii moja tu, ye mwenyewe pia ataniangalia. Kataa moja tu au kipande tu. Juzi juzi tulikuwa tunaongea, wanawake walikuwa wakibishana, ni wakizungumza. Mimi nikawaambia, wivu wenu usikupelekeeni kuipinga aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wivu wenu bakieni nao, lakini isikupelekeeni hadi ya kupinga na kukataa, kwa sababu hata sisi wanaume tumepewa majaribu mengi, na nyie pia haya ni katika majaribu yenu. Jihadi yenu na nyie pambaneni nayo, si mmenielewa? Lakini leo hiki tu kipande taadudu zaujati kitupe kwa wanawake, ukewenza tupa kwa wanawake. Kama anajua hata kusoma tu Qur'an, akikuona tu unapenda penda kuisoma ile aya, yani mzee zikaanza chuki. Kwani hujaona aya nyingine ya kusoma kila siku hiyo hiyo? Nenda basi kaoe. Kaoe hata 10. Umeelewa? Lakini yatakiwa mtu mambo mengine ndio ile neno alislam ni kusarenda jamani. Kufanya nini? Kusarenda ndio mtihani. Kila mtu kapewa mtihani kwa kadiri ya imani yake. Kwa hiyo hakuna shaka kuamini baadhi katika kitabu na kukataa baadhi, au bibadhi alkutub, au mtu kuamini baadhi ya vitabu na kukataa baadhi. Unaweza kuwa unaiamini Qur'ani yote, lakini ukawa unapinga hakuna Injili, hakuna kadha. Tunaposema Injili hii imebadilishwa, sisi tunaposema vitabu tunakusudia ile Injili ambayo ni al-khalis, Injili halisia. Injili nini? Halisia. Walkufra bilba'd al-akhar, na mtu kukataa baadhi ya vitabu vingine Kufrun bil jamii, yani kuamini baadhi ya vitabu kukataa baadhi, au kuamini sehemu katika kitabu na kukataa baadhi, hii ni kukataa yote. Ukikataa aya moja katika Qur'ani umekataa yote. Ukiamini baadhi ya vitabu ukakataa baadhi, umekataa vyote. Li'annahu la budda min al-imani bi jami'i al-kutubi samawiyya, kwa sababu hakuna budi inavyotakikanwa ni mtu kuamini vitabu vyote vilivyoteremshwa na Allah, wa bi jami'i rusul, na kuamini mitume wote. Li'anna al-imana la budda an yakuna mu'talafan jami'an, sawa? Kwa sababu imani lazima iwe ni yenye kuungwa, yenye kukusanyika, kwa maana ni kukusanya, sio kwamba unaamini hivi imara hivi. La tafrika fihi wala tab'ida wala ikhtilaf, hakuna kufanya nini, kutofautisha wala kugawa, hii baadhi na hii baadhi, kubali hii unakataa hii, wala ikhtilaf, wala kutofautiana wala kutofautisha. Wallahu ta'ala, na Allah subhanahu, dhamma alladhina tafarraqu wakhtalafu fil kitab, Allah amewasema vibaya na kuwazoza wale ambao tafarraqu, walitofautiana, wakhtalafu, na wakaenda kinyume, wakaikhtilafiana fil kitab, katika nini? Katika kitabu. Kama qala ta'ala, Allah akasema wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi la fi shiqaqin ba'id, na hakika wale ambao waliotofautiana katika kitabu wako katika upotevu wa mbali sana. Upotevu wa nini? Wa mbali. Wa sababu kufri man kafara bil kutub, na sababu ya kukufuru yule aliyepinga baadhi, aliyepinga vitabu, au kafara bibadhiha, au aliyepinga baadhi yake, au bibadhi alkitab, au aliyepinga sehemu katika kitabu alwahid kimoja, huwa ittiba'ul hawa, ni kufata matamanio. Yani ukimkuta mtu amekataa vitabu, mpinga hakuna vitabu kama walivyo nani washirikina na makafiri, ni kufuata nini? Matamanio. Ndio maana Imamu Ibnul Qayyim al-Jauzi katika kitabu chake wakati anazungumza miongoni mwa sababu za watu kuipinga haki ni kufuata matamanio. Kufuata nini? Matamanio. Wadhunun alkadhiba, na dhana za uongo. Dhana za uongo. Hii ni sababu miongoni mwa sababu za watu kupinga vitabu au kukataa sehemu katika vitabu au kukubali baadhi. Hivyo tuchukue mfano wa wanawake hapa. Utakuta katika kupinga kwao hiyo aya ama kuikataa ni dhana za uongo nyingi walizonazo. Wazamuhum, na kudai kwao, anna lahum al-aql war-ra'ya wal-qiyasa al-aqli, kwamba wao wanayo akili na maono na vipimo vya kiakili. Wayusammuna anfusahum bilhukamai walfalasifa, na wanajiita wao kama wao kwamba wenye hekima na wenye nini, falsafa. Mtu akamwambia huyu bwana, huyu mwana falsafa bwana, huyu anaweza akakupindua pindua kama chapati hapo. Na kweli kuna watu wanasifika kwa tabia hizo, yani mtu dhul wajhain, dhul wajhain, yani mwenye nyuso mbili. Akija kwa huyu, hawa si wamegombana hawa wawili hawa, yeye anaweza akawa ni ajulikani anamtetea yupi wala anamsaidia yupi, unaelewa? Yani au anataka kuipoteza hii jamii, anaweza akachukua yale maono yao akapindua pindua, anajua kabisa hapa napindua na ninaharibu. Na watu wao kwenye maisha wapo, na tena dunia sasa ni wengi sana.
Hasa kwenye mitandao ya kijamii wengi sana, mtu anaweza akafanya jambo, mtu analichukua lile jambo anakaa analifikiria, sasa hili litakuwa na impact kubwa sana kwa wanaomzunguka, sasa nifanyaje? Inaweza ikawa kama kanzu nyeupe ina doa jeusi, akaenda kwenye kidoa kidogo sana, tamaki kanzu yote ikawa nyeusi. Ni kweli sio kweli? Hii ndo dunia tulionayo. Wayaskharuna min ar-rusuli wa atba'ihim, na wanawadharau na kuwafanyia maskhara, kuwacheza shere, yani kuwaona kitu si lolote si chochote mitume na wafuasi wao. Wayasifunahum bisafa, na wanawapa sifa ya upumbavu, kwa maana ni wajinga. Unajua nafuu hata ukaitwa mjinga kuliko mpumbavu, unajua eh? Kama qala taala, kama Allah aliposema, falamma jaatuhum rusuluhum bilbayinat, na pindi walipowaijilia wao mitume wao na ubainifu, farihu bima indahum min alilm, farihu bima indahum min alilm, wao walifurahikia na wakakipa hadhi, wakayapa hadhi yale walionayo wao katika elimu, wakaona kwamba ikiwa alichokuja nacho mitume si lolote si chochote, ni upumbavu huu, bali tulicho nacho sisi ndo nini, ndio sawa. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawastahiki wao. Kwa nini? Kwa yale waliokuwa wakiwafanyia maskhara na mchezo na dharau mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma atba'u rusul, ama wafuasi wa mitume, fa innahum yu'minuna bikulli kitabin anzalahu Allah la yufarriquna bainaha, wao wanaamini kitabu chote, kila kitabu ambacho Allah amekiteremsha, hawatofautishi baina ya vitabu. Wal imanu bil kutubi sabiqa imanu mujmalun. Hapa pia ndo nukta muhimu. Sasa ikiwa kumbe tunatakiwa tuamini vitabu vyote, sasa mbona Injili hivi, Qur'ani hivi, sasa itakuwaje? Sikiliza, tunaposema kuamini vitabu vilivyotangulia, ukiitoa Qur'ani, vitabu vilivyotangulia, imanu mujmalun ni kuamini kiujumla kwamba ni vitabu vya Allah vipo sawa. Sasa hiyo imani kiujumla inakuwaje? Yakunu bil iqrari bihi bil qalbi wal lisan, inakuwa ni kwa kuvikubali hivyo vitabu, kuvikiri na kuvikubali na kuvitambua kwa moyo na ulimi. Sawa? Kwa hiyo tunaposema kuamini Taurati hivi sasa, tunaiamini kwa moyo na ulimi, si kivitendo. Si kinini? Kivitendo. Leo sala ya watu wa Musa si sala yetu, lakini zote zinakubaliana kwenye jina kwamba ile ni sala na ile nini ni sala, lakini namna walivyoswali, waliswali kivyao vyao na sisi tunaswali kivyetu vyetu. Si mmeamini? Mmeelewa? Kwa hiyo tukisema kuna aya kwenye Taurati inaamrisha sala, sema tunaiamini kwa sababu inaendana na aya iliyoko kwenye Qur'ani inayoamrisha nini? Swala. Lakini tukija kwenye utendaji hatuwezi kuswali kama vile ilivyo kwenye Taurati. Mmenielewa? Wattiba'u ma jaa fihi, sawa? Wattiba'i ma jaa fihi, na anasema amma al-imanu bil-Qur'an, ama kuiamini Qur'ani sasa, fa innahu imanun mufassalun, hii ni imani sasa iliyopambanuliwa, iliyochambuliwa. Kwa kwenye Qur'ani sasa ambacho ni kitabu chetu sisi, inakuja imani ya hapa inatakiwa iwe ni imani ambayo ni mufassal, imechambuliwa.
Yakunu bil iqrari bihi bil qalbi, inakuwa ni kwa kuikubali hiyo Qur'ani kwa moyo, wal lisan, na ulimi, wattibai ma jaa fihi, na kuyafuata yale yalokuja ndani ya hiyo Qur'ani, wa tahkimihi fi kulli kabiratin wa saghiratin, na kuihukumia hiyo Qur'ani katika kila kubwa na dogo. Kwa maana hakimu ni nani? Qur'ani. Wa bil imani, na kwa kuamini, bi annahu kalamullah, kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, munazzalun, yaliyoteremshwa, ghairu makhluqin, sio kiumbe, sio nini? Sio kiumbe. Qur'ani ni maneno ya Allah. Minhu badaa wa ilaihi yaud, yalitoka kwa Allah na kwake yatafanya nini? Yatarudi. Waqad iqtadat hikmatullahi, na kwa hakika imehukumia hikma ya Allah, an takuna alkutubu as-sabiqa, kuwa vitabu vilivyotangulia. Sawa, an takuna alkutubu as-sabiqa, kuwa vitabu vilivyotangulia, liajali muayyana wa liawqati muhaddada. Sawa, Allah subhanahu wa ta'ala ameviwekea nini? Wakati maalum na muda maalum umeainishwa. Lakini wawakala hifdhaha ila alladhina istahfadhu ila alladhina stuhfidhu alaiha min albashar. Na Allah subhana, hivyo vitabu vilivyotangulia aliviwekea muda maalum na wakati maalum, na hifadhi ya hivyo vitabu Allah aliegemeza kwa wale ambao wametakwa kulifanya hilo. Sawa, ustuhfidhu alaiha min albashar, katika nani? Katika binadamu. Kama qala taala, kama Allah alivyosema, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, hakika sisi tuliteremsha Taurati, ndani ya hiyo Taurati kuna uongofu na nuru. Yahkumu biha an-nabiyuna, kupitia hiyo Taurati wanahukumu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala baina ya Mayahudi, alladhina aslamu, ambao wamefanya nini? Wamesarenda, sawa, na wakawa tayari kufuata. Lilladhina hadu, kwa wale ambao wamefanya nini? Mayahudi. Warabbaniyuna walahbaru bimastuhfidhu min kitabillah, pia kupitia hiyo Taurati wanahukumu pia wanawachuoni nani? Wanawachuoni na wachamungu wao, bimastuhfidhu min kitabillah. Yote hiyo ni kwa sababu ya vile walivyotakwa wao kukihifadhi kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu alaihi shuhada, na wao walikuwa juu ya hilo nani? Ni mashahidi. Hii ni aya ambayo inaonyesha kwamba vitabu vilivyopita Allah subhanahu wa ta'ala hifadhi yake aliegemeza kwa watu fulani, kwa watu fulani ambao wasomi na mitume wake. Umenielewa vizuri? Lakini Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yeye kwanza ameitofautisha na vitabu vilivyotangulia. Hakuifanya kuwa ni ya kizazi fulani tu na muda wake ni muda fulani basi. Qur'ani utakuja kuona ni tofauti na vitabu vingine. Tujui nani Ahmadiyya, vyote hivyo na wafuasi wao na shemeji zao ni makundi hatari pia. Na umeelewa mzee? Kwa hiyo mtume ndio mtume wa mwisho. Wao wana nukta wanasema wa khatamun nabii, wanasema ni muhuri. Khatam nini Sheikh? Na wewe kusoma hujui Kiarabu. Nasema kweli muhuri. Sio kwamba utume unaisha bwana. Na.
Shehe, kuna mwingine ambaye anasema kwamba Muislamu akiangalia salama sala. Je, nini masharti ya imani billah na imani?
Salatu khalfa almusbil, sala yako ni sahihi. Sala yako ni nini? Ni sahihi. Wanasema wanawachuoni, kuna kosa kuwa katika dhati ya ibada na kosa kuwa nje ya nini? Ya ibada. Kwa suruali inamuhusu anayefanya nini? Anayeswalisha, sawa? Sio swala. Kwa kosa litakuja ima liwe la kiitikadi au liwe linafungamana na nini? Na swala. Kwa swala yako ni sahihi, lakini yeye ni athim, pata madhambi kwa kurefusha suruali kuvuka kongo mbili. Umeelewa? Kwa ni jambo hatari, Waislamu wanabidi watizame katika vitu ambavyo watu ambao Allah hatowatizama wala hatowasemeza, sawa, hatowasemeza na watakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, wale ambao nguo zao zitavuka kongo mbili. Hapa hili jambo likawatatiza watu wengi. Watu wengi wakasema kuna manjarra thawbahu khuyalaan, lakini hadithi hizi ziko riwaya tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna riwaya ambayo inaonyesha yule ambaye atakayeburuta pasina ya kiburi adhabu yake sio kali kama yule atakayeburuta pamoja na nini? Na kiburi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wawili tofauti, anayeburuta pasina ya kiburi na anayeburuta kwa nini? Kwa kiburi. Kwa hiyo ili tutanabaike nalo na wala msipewe chuki chuki, sijui kukata suruali, sijui ni wansari, sijui ni vitu gani. Haya maneno ya kipuuzi haya. Haya ni maneno ambayo hayana maana. Wewe angalia salama ya imani yako. Mtume kasema kusema hadithi ni sahihi, sio sahihi. Basi hilo ndo muhimu kwako. Maneno ya kujazana chuki na hatimaye jambo ambalo ni la kisheria na litakuokoa wewe ukaliacha siku ya kiyama, hapo kila mtu ana kaburi lake bwana. Na ndio maana sisi hapa tunasomesha dini, wala hatuoni aibu kusema ambao linahusu nini? Dini. Dini sahihi ni hivi na hivi, hivi na hivi. Liyahya man hayya an bayina wa yahlika man halaka an bayina. Achukie mwenye kuchukia, kila mmoja mwenye kuangamia angamia akiwa anajua, mwenye kuokoka okoke akiwa anafanya nini? Anajua. Na nadhani tosheke na hayo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kusikia maneno na kufuata uzuri wake. Na kesho inshallah darsa haitokuwepo kulingana na dharura iliyojitokeza. Kwa hiyo darsa itaendelea siku ya Ijumaa inshallah, ambayo ni darsa muhimu al-ghasbu. Nimeshatoa tangazo kabisa, kwa hiyo jitahidi weka hadhir kuja kuhudhuria kujua, ambao ni milango katika milango muhimu katika biashara. Masikitiko makubwa, Waislamu wanapuuza sana. Matokeo yake anaharibu kwanza na anakuja kukuuliza, shekhe, mimi hivi imekuwaje? Mchele nikiupaka mafuta inakuwaje? Sijui nikifanya hivi inakuwaje? Sijui nikifanya hivi inakuwaje? Kashapaka ndo kashaleta mjini hapa, anakuuliza sasa. Sasa sijui fatwa umwambie uza au atupe, sijui. Lakini atakuwa aulize kabla. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tujitahidi sana kuisoma dini yetu, hasa katika mambo ambayo yanafungamana na muamalat, mahusiano baina yetu sisi, kwa sababu ndio vitu vinavyoleta vikwazo baina yetu sana. Nasallallahu an yaj'alana min almustami'ina alqawl almuttabi'ina liahsani. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.